Ni Novatus Makunga, ITV Arusha.
Wigo wa kidiplomasia baina ya nchi mbili za Tanzania na Somalia umeendelea kukua baada ya rais wa Somalia kuwasili nchini kwa ziara ya siku mbili na kuanzisha ubalozi wake. Mwanahabari wetu Emmanuel Buhohela anayo taarifa zaidi.
Mara baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere wa jijini Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Somalia Sheikh Sharif Sheikh Ahmed alilakiwa na mwenyeji wake Rais Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kupigiwa mizinga 21 ya heshima, huku nyimbo za taifa za Somalia na Tanzania zikipigwa. Mara baada ya nyimbo za mataifa yote mawili kupigwa, Rais Sheikh Sharif alikagua gwaride lililoandaliwa na mwenyeji wake na baadaye kukagua vikundi vya ngoma na burudani vilivyokuwepo uwanjani hapo kwa ajili ya kumlaki. Mapema leo asubuhi, Rais Kikwete alipokea hati ya utambulisho wa balozi wa Somalia Mheshimiwa Abdul Hakim Ali Yasin, ambaye alikwenda kujitambulisha Ikulu.
Huu ndo ugeni wa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amempokea Rais wa Somalia. Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Buhohela wa ITV.